Niwaambie ndugu zangu, katika kuhakikisha uchumi wa Mtanzania unaboreka, sisi kama serikali kuna mambo ambayo tumeyafanya. Unaweza usiyaone moja kwa moja katika kuboresha uchumi wa Mtanzania, lakini ukiyatafakari kwa kina utagundua kwamba hizi ni jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba tunamkwamua mwananchi wa kawaida kiuchumi. Moja ya jambo hilo ni pamoja na kuwa na mpango maalum wa mifuko ya kuweza kutengeneza utaratibu wa kukopesha. Tuna mfuko wa maendeleo ya vijana ambao vijana kote nchini wanapewa fedha, na mpaka sasa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imekwisha toa shilingi bilioni 1.27 kwa ajili ya mikopo na fedha za kunyanyua mitaji ya vijana nchini kote. Lakini pia kwenye hatua nyingine ipo katika wizara mbalimbali zile za sekta. Kila wizara imetengenezewa jukumu la pamoja na fedha ambazo zimepewa za bajeti kuwa na utaratibu wa utoaji wa fedha. Upo mfuko wa pembejeo za kilimo ambao uko chini ya Wizara ya Kilimo. Pamoja na hiyo, katika fedha ile imetafsiriwa katika kuwa na mpango au program maalum ya kuwawezesha Watanzania waweze kujikwamua kiuchumi. Walio kwenye kilimo wanapewa fedha kupitia mfuko wa pembejeo, lakini pia kwenye wizara tumeanzisha mpango kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza na umeanzishwa mpango wa Building Better Tomorrow, kwa maana iandae kesho yako iliyo bora. Na wizara hii tayari tumechukua vijana 812 nchi nzima ambao ndio watakuwa pilot, na tunaenda kuwachukua kwenye vyuo vikuu ambao wamekuwa ni wataalamu ili waende kutengeneza mashamba mbalimbali ambayo yatakuwa ni block farms yanatengwa nchi nzima, na fedha za mikopo zitatolewa kwa ajili ya vijana hawa. Lakini mashamba haya yanaangaliwa kuanzia miundombinu ya kilimo, kama ni drip irrigation, kama ni vitalu nyumba vinaandaliwa ili wakitoka hapo wawe tayari wana uwezo wa kuanza kufanya kazi, kwa maana ya kupewa mashamba yale na hati zake. Lakini pia kuna kazi ya kufanya utafiti wa masoko, mbegu bora, lakini pia kutoa mitaji ya kuwawezesha. Hilo ni jukumu la serikali na tunafanya hivyo.
Nimshukuru sana mkurugenzi wa YEMCO kwa kuanzisha umoja huu wa vikoba ambao unawasaidia sana kina mama kuondokana na umaskini, kuondokana na utegemezi. Kina mama zamani tulikuwa tunanyanyasika sana kwa ajili ya utegemezi, lakini tumepata fursa hizi, tunahakikisha kwamba fursa tunazitumia vizuri ili tuondokane na utegemezi. Na utegemezi, tunapokaa tukasema tunategemea, basi ndio ule unyanyasaji wa kijinsia basi unapokuja. Lakini niwashukuru sana kina mama kwa kuelewa na kumwelewa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba kina mama tunaweza kujikwamua katika uchumi wetu na tunaweza kufanya mambo yetu wenyewe bila ya kusindikizwa. Kina mama oye!
Tumekuwa tunafanya kazi kubwa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kupitia mfumo wa vikoba endelevu ambao tulipewa na mama yetu, Mama Devota Likokola. Kufikiri na kuwaza njia nyingine ambazo zinaweza kuwasaidia wanachama wetu kuishi maisha bora na yenye furaha kwa kutatua changamoto zao za kiuchumi na kijamii. Tumeshuhudia mabadiliko makubwa ya kimaisha na mabadiliko makubwa ya mafanikio ya kiuchumi kwa wanachama walioamua kujiunga na vikoba, na leo tunafurahia kuishi na wananchi wenye maisha na mafanikio makubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, umati huu ulioko mbele yako leo na wageni wengine ukawe ushahidi tosha wa kazi ngumu tunayoifanya ya kuhakikisha kuwa tunaboresha maisha ya Watanzania wenzetu kwa kutumia vijisenti tunavyovichanga wenyewe, na hili likafanye serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan kuona namna bora ya kuiangalia sekta ya vikoba endelevu kwa jicho la ukarimu na kuona namna bora ya kutusaidia kufanya kazi hii kuwa rahisi ili kuwafikia Watanzania wengi.